Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo popote mlipo. Karibu tena ili niweze kukupasha yale ambayo yametendeka mawili matatu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ni kope lako sikio, tusonge mbele. Rais William Ruto hatimaye ameweza kulazimika kuvunja ukimya kisha akampea hongera rais mpya wa Marekani Donald Trump. Sote tunajua kwamba Rais William Ruto alikuwa anampigia kampeni Harris Kamala kama chaguo lake bora aweze kushinda kiti cha urais Marekani. Vile vile tunajua kwamba Rais William Ruto alikuwa ni kibaraka chake rais ambaye anaondoka katika taifa la Marekani, Joe Biden. Kile ambacho Joe Biden alikuwa anamwambia Ruto aweza kukifanya, Rais Ruto alikuwa anakitekeleza kwa haraka sana. So ulikuwa unapata kwamba mambo mengi ambayo rais wa Kenya Rais William Ruto alikuwa anayafanya hayakukuwa yanaendana sana ama hayakukuwa yanakubalika sana na rais mpya wa Marekani sasa hivi Donald Trump. Hata maafisa wa polisi 1000 kutumwa kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Marekani lilikuwa linapingwa na Trump. Unanielewa? But Rais Ruto pamoja na Biden wakashirikiana wakawatuma hao maafisa 1000. So baada ya kuweza kuhakikisha kwamba sasa Donald Trump ameweza kushinda kiti hicho, President Ruto ameweza kuandika paragraph kubwa sana, na hoja ya mwisho ameweza kumuomba, yani akimulilia kwamba akubali ameweza kumpea hongera kwa kuweza kushinda kiti cha urais. The president is like begging because anajua kwamba Trump hakukuwa chaguo lake. Mtu ambaye alikuwa chaguo lake ni Kamala, lakini sasa mambo yameweza kutendeka kinyume na matarajio yake. Anamuomba Trump aweze kumsamehe ndiposa washirikiane pamoja. Hilo litawezekana? Ninakuomba uweze kuangalia hiyo kauli ambayo President Ruto ameandika hivi: Your Excellency President Donald J. Trump, on behalf of the Kenya, of the government and the people of the Republic of Kenya, and on my own behalf, I convey to you, to Your Excellency, my warmest congratulations on your election as the 47th President of the United States of America. Your victory is a testament to the firm resolve of the American people to repose confidence in your visionary, bold, and innovative leadership. As we embark on this phase of your journey of leadership, Kenya stands ready to further enhance our cooperations on matters of mutual interest, including trade, investment, technology, and innovation, peace and security, and sustainable development. Kenya values its long-standing partnership with the United States of America, spanning over 60 years, grounded in our shared values of democracy, development, and mutual respect. We look forward to deepening our collaboration under your leadership as we work together to address global challenges, promote peace and security, and foster inclusive economic growth for the benefit of our peoples. Congratulations once again, Mr. President-elect, and may your tenure bring continued progress and unity to the United States of America and strengthen the bonds between our two great nations. Sikiliza paragraph ya mwisho uweze kuelewa.
Please accept, Excellency, the assurances of my highest consideration. Paragraph ya mwisho ndio imeweza kuteka umakini wangu na imeweza kunishangaza mahala ambapo President Ruto anamuomba Joe Biden kwamba haki na kuomba kwa hiari yako uweze kukubali kwamba nimeweza kukupongeza na nimeweza kukujali kwamba wewe sasa ni rais mpya wa Marekani. Why do you think President Ruto had to beg? Why do you think President Ruto had to beg for the president-elect of America, Donald Trump, to accept his congratulatory letter? Hicho ndicho tunataka tuweze kuangazia, tuone mbona President Ruto aliweza kuamua kwamba ampigie magoti Trump aweze kukubali heko zake. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu ya bila wewe hatungekuwa tumefika hapa. Kwa hivyo chukua hatua moja, mbili, tatu uweze kujenga hichi kituo. Sababu nambari moja ambayo imeweza kufanya Trump, yani ambayo imeweza kufanya Rais Ruto kumuomba Trump kwamba aweze kumkubalia, ameweza kumpea hongera, ni kwa sababu kuna deals ambazo President Ruto aliweza kusign na rais ambaye anaondoka, Joe Biden. Mfano, walikubaliana kwamba Marekani itapeana around 90 billion ili ziweze kusaidia IEBC 2027 kwenye maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2027. Vile vile Kenya na Marekani waliweza kukubaliana kwamba Marekani iweze kuuzia Kenya ndege za kivita pamoja na manowari. Kuna kifaru I think walikuwa wamekubaliana kwamba Kenya itaweza kuuziwa hizo chini ya utawala wake yani chini ya utawala wake Joe Biden. Vitu vingine walikuwa wanapewa bure. Vitu hivyo sasa hivi uongozi mpya umeweza kuingia mamlakani. Mambo kama hayo huenda yakakosa kutendeka. Namba 2, ukiangalia vizuri, mtu mwenye aliweza kumuomba Rais Ruto kuchukua maafisa wa polisi upande wa Haiti ni rais ambaye anaondoka, Joe Biden. Kipindi ambapo Joe Biden ndiye aliweza kumuomba Rais Ruto kuwachukua maafisa wa polisi upande wa Haiti, mtu ambaye anaitwa Trump alikuwa against it. Automatically, Trump might terminate the contract Kenya and America signed to deploy 1,000 policemen to Haiti, kwa sababu kuna pesa ambazo Kenya wanapewa na Marekani. Rais Ruto maybe ameweza kuona kwamba huenda hiyo kandarasi ambayo waliweza kutia ikavunjwa na uongozi mpya, and that is why anamuomba Trump aweze kumkubalia kwamba ameweza kumpea hongera ili waweze kushirikiana pamoja. Namba 2, Rais Ruto amekuwa akipata misaada kutoka Marekani. Na mtu ambaye amekuwa akimpea misaada, let me tell you for free from today, mtu ambaye amekuwa akimpea misaada ni mtu ambaye anaitwa Joe Biden, ili William Ruto azunguke kote duniani kuelezea dunia umuhimu wa mazingira, climate change, tabia nchi. So President Ruto ameweza kuona kwamba ziara zake za kuzunguka kote duniani kwa niaba ya Marekani zitaenda kukatishwa. Na nielewa wapenzi watazamaji, zitaenda kukatishwa. Kipindi ambapo zitakatizwa, hata kuwa nasafiri sana sana kutoka nchini Kenya. So he is begging for recognize for, Yani aweze kukuwa recognized naye Trump. Mambo ni mengi ambayo William Ruto aliweza kusign na Joe Biden. Kuna misaada ambayo Rais Ruto alikuwa anapewa na Joe Biden, serikali ya Joe Biden, kwa sababu aliweza kukubali wanawake kwa wanawake kuweza kuoana nchini Kenya, wanaume kwa wanaume waweze kuoana nchini Kenya. Nakumbuka Supreme Court ikiruhusu hilo, na President Ruto hajawahi zungumza chochote kuhusiana na huo uamuzi. At least Uhuru Kenyatta kuna kipindi ambapo hayo mambo yaliweza kutaka kuletwa hapa nchini Kenya, kipindi ambapo Joe Biden alikuwa mamlakani, Uhuru Kenyatta alisimama imara na akakataa. Alisema kwamba yeye hataki kusikia mambo kama hayo, lakini President Ruto akanyamazia, akaendelea kupewa misaada, akaendelea kupewa mihela. Sasa hivi ameona kwamba Trump is against that, hataenda kupewa. Mambo ni mengi ambayo Rais Ruto alikuwa anafanyiwa na Marekani chini ya utawala wake Joe Biden. Lakini sasa hivi katika utawala mpya huenda mambo hayo yakaweza kuvunjwa. Joe Biden ndiye aliweza kumsaidia Bwana Ruto akaingia mamlakani. Sasa hivi mtu ambaye ameweza kuingia mamlakani ni Donald Trump. Na Trump ameweza kutuma signal kuja nchini Kenya kwamba rais anaweza akahudumu kwa miaka 5 aende nyumbani. Because unajua Trump aliweza kuhudumu kwa miaka 4 akaenda nyumbani. Joe Biden aliweza kuhudumu kwa miaka 4 akataka aweze kurudishwa, lakini sasa umri wake haukuweza kumruhusu. Kwa hivyo akaweza kumwachia vice president wake nafasi aweze kugombea kiti cha urais, kumaanisha bado ni Joe Biden angekuwa mamlakani. Lakini sasa hivi Joe Biden pamoja na Kamala wamechukuliwa nyumbani naye Donald Trump. So Trump ameweza kutuma ujumbe kuja nchini Kenya kwamba Wakenya mnaweza mkamfukuza rais wenu nyumbani baada ya miaka 5. Katika ujumbe ambao Rais Ruto ameweza kuutundika, sasa hivi uko na 14,000 K comments. Na ukisoma hizo comments zote, wapenzi watazamaji, sio eti ni za furaha. Watu wanamwambia Rais Ruto kwamba hata wewe jiandae, utakuwa Joe Biden 2027 kwa sababu umeongeza gharama ya maisha, unaleta vijisheria ambavyo Wakenya wataki kusikia, Wakenya hawajaweza kukubali. I don't know what is your take, but ladies and gentlemen, unaona ilikuwa ni jambo la busara kweli President Ruto akimpigia magoti Trump aweze kukubali ombi lake la kumpea hongera kwa kuweza kushinda kiti cha urais? Kwani angeweza kuandika ujumbe wa kumtakia heri njema, ingekuwa ni mbaya mpaka na include please, ninaomba uweze kupokea. See you in the next video. Asanteni sana.